Safari ya kuwa huru. Habari mtazamaji, karibu The Class ya Skaibirdgallary. Mtayarishaji wako ni Victor MagixEYC. Kipindi hiki ni cha kwanza katika The Class, safari ya kuwa huru, na mada yetu mezani ni kuanza safari yako ya kuwa huru. Penzi mtazamaji, kila mtu anatamani maisha yenye tumaini, afya na uzima. Na kwa njia zingine sisi sote tunaamini kuwa hatujapata mambo haya. Tunatamani sehemu za maisha yetu zibadilike. Maana yake tunatamani kuwa huru. Kuwa huru kutoka na urahibu, huru kutoka na wasiwasi, kuwa huru kutoka na deni, kuwa huru kutokana na kula kwingi, ama kuwa huru kuchagua kazi tofauti hata kama inamaanisha kurudi shuleni. Biblia inasema, ukitaka kujenga mnara, kwanza utaketi chini na kuamua itagharimu kiwango kipi, ili uone kama una pesa za kutosha kumaliza kazi. Kama huna, unaweza kuweka msingi, lakini hutaweza kumaliza. Darasa hili ni mwongozo utakao kusaidia kufahamu gharama ya mabadiliko. Utafiti unasema 20% pekee ya watu walio na shida ndio wako tayari kubadilika, na mafanikio yako kwa wale tu wako tayari kuendelea mbele. Kwa nini basi asilimia ndogo ya watu wengi wenye shida ndio wako tayari kubadilika? Hii ni kwa sababu wengi wetu tuko katika utumwa. Utumwa wa kuogopa aibu, hofu ya maumivu na uvumilivu unaohitajika kutuweka huru. Kutuweka huru katika vizuizi vya uoga, aibu, urahibu, kujihisi duni na mambo mengine ya aina hiyo. Mwishoni wa kila somo la wiki utapata sehemu iitwayo Kuenenda Ndani. Hii sehemu itakusaidia kuchanganua, kuchunguza na kuweka kwenye hatua yale umepitia. Kuenenda ndani kumebuniwa kwa wale ambao wanataka kuwa na muda wa kumjua Mungu na kujijua wao wenyewe. Haihitajiki, si lazima, lakini ni jambo la thamani kufanya hivyo. Hivyo katika kipindi chetu cha leo cha kuanza safari yako ya kuwa huru, tutaenda kuangalia sehemu iitwayo maisha yako kufikia sasa. Kuanza safari ya kuwa huru lazima katika The Class sisi wenyewe, mpenzi mtazamaji, tuyatambue maisha yetu kwa sasa. Tuko wapi? Tumefika wapi? Tumekwamia wapi? Tumepotelea wapi? Tumetekwa wapi? Labda tunatizama hali ngumu. Labda tunahisi kama mti usio na majani unaotetemeka wakati wa baridi ya kutoridhisha. Lakini unafahamu kuna jambo linafaa kubadilika. Lakini safari ya kuwa huru inaweza kuwa ya kuchanganya. Kuna njia nyingi na filosofia nyingi za mabadiliko. Je, utapataje ile inayokufaa? Endelea kutazama na kujifunza nasi katika The Class ya Skaibirdgallary, na usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube @skaibirdgallary na kufollow mitandao yetu ya kijamii @skaibirdgallary.
Karibu
Safari ya kuwa huru. Habari mtazamaji wa Skaibirdgallary, karibu kwenye The Class.
The Class.
Safari ya kuwa huru. Hili ni darasa la safari ya kuwa huru. Ndani yetu kuna yule mtu tuliumbwa tuwe. Tunahitaji kuondoa zile sehemu ambazo zinatuweka katika utumwa. Utumwa wa uoga, ugwangu, kujihisi duni, kuhisi hatustahili kupendwa na Mungu na wengine. Kwani sisi sote tunatafuta maisha yenye furaha, lakini wengi wetu hatujui tuanze vipi. Vikwazo vingi vimeziba njia zetu. Tumefanya makosa, majuto yamejijenga, kujinasua kumeambulia patupu, na kuwalaumu wengine kumetunasa zaidi. Sisi sote hufika mahali pa uchovu na tunahitaji maono mapya maishani. Kipindi hiki sio kipindi cha historia, ni darasa la mabadiliko. Ni kuhusu maisha yako mpendwa mtazamaji wetu. Ni ramani ya kujenga mwanzo mpya. Kupenda kwako kipindi hiki na darasa hili ni ushahidi kuwa unatamani mabadiliko. Mahali ndani yako uwezekano bado hupo. Hili ni jambo zuri na utakuwa sawa. So, plan not to miss our first episode of the class coming to you October 1st, 2025.
Utakuwa nami mtayarishaji wako Victor MagixEYC at skaibirdgallary. Usisahau kufollow mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, X na WhatsApp channel yetu at skaibirdgallary. Pia subscribe na ruhusu kitufe cha jumbe katika channel yetu ya YouTube at skaibirdgallary ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwa na vipindi. Karibu The Class ya skaibirdgallary, powered by MagixEYC. Karibu The Class, safari ya kuwa huru. Siku moja Papa Julius wa pili alimtazama Michelangelo akipasua jiwe la saruji, jiwe litokanalo na kupoa na kuganda kwa saruji ya volkano. Akauliza, mbona unafanya kazi kwa bidii? Michelangelo akajibu, huoni malaika amefungwa jela ndani ya jiwe hili? Ninafanya kazi kwa bidii niwezavyo ili niweze kumweka huru. Ndani yetu kuna yule mtu tuliumbwa tuwe. Tunahitaji tu kuondoa zile sehemu ambazo zinatuweka katika utumwa. Utumwa wa uoga, ugwangu, kujihisi duni, kuhisi hatustahili kupendwa na Mungu na wengine. Mabadiliko ndiyo kitu kifanyikacho tunapokuwa huru kutokana na hivi vizuizi, na kuamini katika uwezekano wa mabadiliko ndiyo hatua ya kwanza na lengo la kwanza katika safari ya kuwa huru. Wanaisraeli walisimama mbele ya bahari na Farao alikuwa akiwakaribia kutoka nyuma, akiwanasa katikati. Musa aliwaambia Wanaisraeli, msiogope, kuweni imara. Mnahitaji tu kutulia, Mungu atawapigania. Uwezekano wa ushindi ndicho kitu cha kwanza ambacho Mungu aliwasiliana nao. Alitaka wajue uhuru ulikuwepo. Kuwa imara na kusubiri kunahitaji tumaini na hisia ya ahadi ya wakati ujao. Hiki ndicho kiini cha mabadiliko. Lengo la pili katika darasa hili, The Class ya safari ya kuwa huru, ni kutambua kuwa tunahitaji usaidizi. Saint Augustine aliwahi kusema kuwa kila wakati Mungu anajaribu kutupa vitu vizuri, lakini mikono yetu imejaa sana hivi kwamba hatuwezi kuvipokea. Kwa njia nyingine, Mungu kila wakati anajaribu kuleta mabadiliko ndani yetu, lakini hatuachi wasiwasi wa muda mrefu ili tuweze kuyapokea. Wasiwasi ni adui wa mabadiliko. Uhuru unapatikana watu wakiwa wengi. Adui anaweza kumshambulia na kumshinda mtu mmoja, lakini watu wawili pamoja wanaweza kujikinga. Kamba inayosongwa kwa nyuzi tatu ni ngumu kukatika. Wale wanaoshikamana pamoja hushinda maadui. Na wakati kila kitu ndani yetu kinasema unaweza fanya hili peke yako, kuwa mwangalifu. Usiri ni utumwa. Lengo la tatu katika darasa hili, The Class, ni kufanya utaratibu wa kubadilika kuwa halisi badala ya nadharia. Kuna wengi ambao wanaweza kuzungumzia nadharia ya mabadiliko, lakini mahali kwingine mabadiliko lazima yafanywe katika hatua halisi. Lazima tujifikirie kama tunataka kuchukua hatua halisi kuelekea kwa mabadiliko. Kristo aliuliza swali kama lile kwa yule mwanamume aliyekuwa amepooza kando ya kidimbwi cha Bethesda. Aliuliza, unataka kufanywa mzima? Hakushuku uaminifu wa huyo mwanaume. Alikuwa akilala kando ya kidimbwi kwa miaka 38. Mwanamume aliyepooza alifikiri kuwa alitaka kufanywa mzima, lakini Kristo alikuwa anauliza kitu tofauti. Kwa maana halisi, alikuwa anasema, uponyaji utabadilisha maisha yako. Utahitaji kujifunza njia mpya ya maisha. Kristo hakuwa anahoji nadharia ya uponyaji, lakini hatua halisi ambazo atachukua kufurahia uhuru wake. Uponyaji na kukua kunahitaji hatua halisi. Hii ndiyo nafasi iliyowekwa mbele yako. Haya ndiyo yamekuwa maisha yako kufikia sasa, lakini yanaweza kubadilika. Tazama wiki 6 zijazo kama changamoto katika maisha yako, na mabadiliko yatafanyika. Mpenzi mtazamaji, tunashukuru kwa kushiriki nasi darasa la leo kwenye The Class ya skaibirdgallary, na ni matumaini yangu tumeanza pamoja na vema safari yetu ya kuwa huru kwenye The Class.
Kabla nikuage kwa leo, naomba chukua nafasi kutafakari haya. 1. Tumaini inamaanisha nini kwako? 2. Kama ungeweza kubadili chochote maishani mwako, ingekuwa ni nini? 3. Ni kwa muda gani umekuwa ukifikiri kuhusu kubadili maisha yako? Tuenende ndani kwa kusoma Yohana 5:1-15, kujifunza hadithi kamili ya mwanaume aliyetaka kuponywa na vile alivyofanywa mzima. Endelea kutazama na kujifunza nasi katika The Class ya Skaibirdgallary, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @skaibirdgallary na kufollow mitandao yetu ya kijamii @skaibirdgallary. Vile vile tufollow kwenye WhatsApp channel yetu @skaibirdgallary. Karibu The Class ya Skaibirdgallary, powered by MagixEYC.
The class.
Safari ya kuwa huru.